Hapa sasa tuongeza pesa. Ongeza pesa. Hapa kuna ongeza, hapa kuna 2 ongeza 5 ni 7. 1 ongeza 8, 9. 6 ongeza 2, 8. 9 ongeza 1 ni 10. Unaandika 0, unapeleka hiyo 1 hapa. 1 ongeza 1, 2. 2 ongeza 7, 9. 1 ongeza 2, 3. Tuseme hiyo ni shilingi. Au tumetengeneza fedha yetu mpya. Aya, hapa kuna 6 ongeza 2 inakuwa ni 8. Hii ongeza hii 6. Na hapa 8 ongeza 8 ni 16. Kwa hivyo 6 pandisha 1, 1 ongeza 1, 2, 2 ongeza 2, 4, 9. Maridadi, jina la mtu Maridadi. Maridadi alinunua kikombe cha na peremende ya Maridadi. Tuongeze zote pamoja. Hizi nafaa kuongeza. Alitumia pesa ngapi? Pesa ngapi? Hilo ndo swali. Hii ongeza 3, 5, 9. Alitumia pesa ngapi? Shilingi. Hizo. Uzima, tunaambiwa uzima ni jina la mtu. Tunaambiwa Uzima alinunua maandazi ya na juisi ya alitumia pesa ngapi? 5 hiyo ongeza 4 hiyo. 3 ongeza 7 ni 10. 3 ongeza 7 10. Hiyo pandisha 1 itakuwa 1 ongeza 5 6. 6 ongeza 2 8. Shilingi. Balozi ako na shilingi. Balozi ako na shilingi ngapi? Balozi ako na shilingi 9. Anaamua kununua viazi karai za shilingi na chai cha shilingi. Tunauliza ako na pesa ya kutosha? Tuongeze hizi pesa yote. Tuna Ongeza, haya, 4 ongeza 6, 6 ni 10. Haya, hiyo peleka 1. 6 ongeza 4 tena, ongeza 1, ongeza 5, yaani inakuwa ni 11. Inakuwa ni 1 peleka hapa. Hii ongeza hii, ongeza hii, inakuwa ni 6 ongeza 4, inakuwa ni 10. Shilingi 10. Senti 10. Kwa hivyo, hapana, hana pesa ya kutosha. Hiyo leseni imeisha hapo, asanteni.